Hali gani mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu sana nikujuze yale yaliyojiri kwenye magazeti yaliyotufikia mezani siku hii ya leo. Mimi naitwa Irene Mpatwa na nina gazeti la Mtanzania, nina gazeti la Mwananchi na gazeti la Jamvi la Habari, lakini vile vile na gazeti la Sheni habari za michezo na burudani, gazeti la Dimba pamoja na gazeti la Champion. Basi kwa kuanza, mtazamaji, tuanze kulichambua gazeti hili la Mwananchi. Habari kubwa inasema ole wenu, Dr. Bashiru aonya. Ni habari ambayo imeandikwa kwenye ukurasa mkubwa kabisa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi, lakini vile vile kuna habari picha hapa ikionyesha katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru akizungumza na wajumbe wa chama hicho katika hafla ya uzinduzi wa miradi ya mkoa wa Dodoma hapo jana. Mtazamaji, basi nikusihi upate nakala au uone habari picha hii na usome kwa kina habari hii ya Dr. Bashiru. Kuna nyingine anasema CCM yahitaji wajumbe wapya, mbinu mpya 2020. Iko nyingine anasema wavuvi watatu, ofisa mvuvi wauawa mapambano ya askari wanakijiji huko Mwanza. Iko hii inasema daktari apagawa kukutana na mtoto mwenye moyo ulio upande wa kulia. Ni gazeti la Mwananchi. Basi nikusii upate nakala yako ujisomee mwenyewe habari hizi kwa kina zaidi. Na nikamate gazeti la Mtanzania na lenyewe limeandika Bashiru atoa onyo kali. Ni gazeti hili pia limeandika kwa undani habari hii, basi kama ukijipatia nakala yako mtazamaji. Iko nyingine inasema kampuni 500 zajitokeza maonyesho ya SADC. Haya, kuna habari nyingine pia inasema kina Malinzi waondolewa mashitaka 10. Mtazamaji, ni habari hii basi imeandikwa vizuri kabisa kwenye gazeti hili la Mtanzania na muonekano wake ni huu hapa. Nakusihi tu upate nakala yako basi ujisomee habari hizi kwa kina zaidi. Nikamate gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa imesema wahaini wapigwa kila kona. Imekuwaje? Nikusihi tu upate nakala yako. Lakini iko nyingine nasema Dr. Bashiru wapuuzeni wapumbavu. Ni habari hii pia imeandikwa vizuri kabisa na iko ukurasa wa 4, basi ukijipatia nakala yako utaisoma vizuri kabisa. Lakini kuna habari nyingine pia inasema Balozi Seif akagua shamba la serikali ya mapinduzi Zanzibar. Ni habari ambayo pia basi iko kwenye Jamvi la Habari na muonekano wake siku ya leo ni huu hapa. Nikusihi tu upate nakala yako ujisomee kwa kina habari hizi. Na mtazamaji, basi niingie kwenye upande wa habari za michezo na burudani kwenye magazeti haya. Gazeti la Mwananchi limeandika Yanga Rores kazi ipo. Kazi gani hiyo? Mtazamaji, nikusihi tu upate nakala yako. Lakini vile vile gazeti la Tanzania upande huu habari za michezo na burudani umeandika Malinzi akutwa na kesi ya kujibu. Iko nyingine anasema Simba yafanya mauaji Afrika ya Kusini. Mauaji gani? Basi nikusihi tu ukamate gazeti la Tanzania upande wa nyuma wa habari za michezo na burudani ujisomee kwa kina. Lakini Jamvi la Habari nalo aliko nyuma limeandika Malinzi katibu wake wakutwa na mashitaka 20. Iko hii inaandika Dr. Mwakyembe mgeni rasmi kwenye Gilk Cup. Mchezaji wa Stars apelekwa Muhimbili. Imekuwaje na ni mchezaji gani? Ni kusitu kamate Jamvi la Tanzania upande wa habari za michezo na burudani. Muonekano wake ni huu, basi ujisomee kwa kina kabisa. Na nikamate gazeti basi la Champion ambayo pia limesheheni habari za michezo na burudani. Gazeti hili habari kubwa kabisa imeandika Yanga forward kiwembe ukuta chuma. Haya, habari hii pia inapatikana kwenye gazeti la Champion, lakini nyingine inasema Brazili Simba aanza kutupia huko South. Ni gazeti la Champion mtazamaji. Habari nyingine inasema jembe la Kijerumani huko South. Champion lina habari kwa kina. Nikusihi tu upate nakala yako ujisomee mwenyewe habari hizi. Na nikamate gazeti la Dimba. Dimba limeandika Simba yafanya mauaji South, lakini iko nyingine nasema Yanga yapiga tena mtu 7-0. Iko hii pia inasema Taifa Stars vs Kenya 28 uwanja wa Taifa. Mtazamaji, ni gazeti la Dimba nao basi limesheheni habari za michezo na burudani. Nikusihi upate nakala yako ujisomee mwenyewe kwa kina. Kumbuka nilikuwa na gazeti la Mwananchi, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Mtanzania, gazeti lilosheheni habari za michezo na burudani, gazeti la Dimba pamoja na gazeti la Champion. Mtazamaji, sisi tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Tuko Facebook, tuko Twitter pamoja na Instagram kwa jina la BMTV Tanzania, lakini vile vile usiache kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina la BMTV Tanzania. Tunakuandalia mambo mengi mazuri sana. Usikae mbali na sisi. Mimi naitwa Irene Mpatwa, nikushukuru sana na nikutakie siku njema.